Kitabu kile cha Isaya kuna kitu Mungu anazungumza pale, ile sura ya 55, sura ya 6, sura ya 6, kuna kitu cha kimungu mahali pale. Sura ya 6 mstari wa 6 anasema hivi, ngoja nisome mwenyewe. Anasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, pale panakoma. Mwiteni maadamu yu karibu. Mstari wa 1 tu. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Amefanya kazi kubwa sana, kazi ya kinabii. Alitabiri vitu vingi katika dunia. Sikilize, huu ni ujumbe ambao natamani uondoke nao leo. Isaya alikuwa ni nabii wa kiwango ambaye alifanya vitu visivyokuwa vya kawaida. Isaya alitabiria wafalme. Isaya alifanya mambo ya ajabu sana. Lakini pia alikuwa na mjomba wake, alikuwa anaitwa Uzia. Uzia alikuwa ni mjomba wa Isaya. Mara nyingi kwa sababu alikuwa anatabiria wafalme, siku moja alikwenda kumpelekea ujumbe. Lakini tatizo lilikuwa linamwambata ilikuwa ni namna ya nchi ya mahusiano. Ilimfanya ashindwe kwenda katika viwango alivyotakiwa kwenda. Kila wakati Mungu alipompa ujumbe, alipotaka kuupeleka kwa Uzia, aliogopa. Alisema, nikimpa ujumbe huu nitaharibu mahusiano. Kwa kila mara alipokuwa anafika kwa Uzia, hakuwa anaachilia ujumbe. Alikuwa anazungumza kitu kingine, anaogopa aseme ukweli. Siku moja, kwa sababu Bwana alikuwa ameweka ujumbe kwenye kinywa chake, nyakati zilipokwenda, Biblia inasema mfalme alipokufa Uzia, anapiga kelele, anasema nalimuona Bwana. Kwa nini anasema nalimuona Bwana? Ule ukuta uliokuwa unazuia zile jumbe zake ukawa umedondoka, ikawa ni nafasi yake ya kupeleka jumbe kila mahali. Aliwaambia wafalme, aliwaeleza watu maisha yao, na alizungumza kila kitu kilichohusu watu. Alikuwa ni nabii. Siku moja akainua macho yake akawaona Israeli wakiwa Misri, katikati ya mlango na nyumba ya Farao. Maandiko yanasema kwenye nyumba ya Farao ilikuwa ni nyumba ya utumwa, mahali ambapo watu walikuwa wanaishi hawana amani, mahali ambapo watu walikuwa wanaishi hawana furaha, mahali ambapo watu walikuwa wanaishi hawasikii vizuri. Kila siku ni machozi, lakini wako kwenye mji, lakini wako kwenye nyumba, wanalia usiku na mchana, hawajawahi kuona amani. Macho ya Isaya akayainua, akawatazama watu wale wakiwa Misri, lakini walikuwa wamepungukiwa na namna ya kujua ni wapi wapeleke hoja zao. Wanapitia mazingira magumu, wanapitia nyakati za kilio, lakini hawakujua ni wapi mahali sahihi ambapo wangeweza kupeleka hoja zao. Kwa kila siku walikuwa ni watu wa machozi. Nabii Isaya akiwa ameshafunguliwa, maandiko yanasema na kaa la moto limepita kwenye kinywa chake kupitia malaika. Anasema siku zote nilitabiri vitu ambavyo havikuwa sawa, lakini ninao ujumbe ambao Mungu ameuweka leo. Tangu alipokufa mfalme Uzia nalimwona Bwana, na kaa la moto lilikuwa limeshapita kwenye kinywa chake. Malaika wa Bwana akaja na koleo akaipitisha kwenye mji. Akakiri yeye mwenyewe akasema, nalitabiri vitu ambavyo havikuwa sahihi kwa sababu nilikuwa nakaa katikati ya watu wabaya. Kwa jumbe zake zikawa kama vile hazijaenea, kwa sababu alikuwa na vikwazo zaidi ya kimoja. Lakini siku moja maandiko yanasema Bwana akapitisha kaa la moto. Alipopitisha kaa la moto, akawa ni nabii sawasawa aliyekuwa amebeba ujumbe, na ujumbe huo haukuwa ujumbe wake, ulikuwa ni ujumbe wa watu waliokuwa wanapitia majira magumu, wanapitia tabu, wanapitia shida. Lakini akainuka kama nabii ili kurudisha faraja katika Ziada ambacho Israeli walikuwa hawajawahi kukisikia. Siku zote walitazama waganga wa Misri, siku zote walitazama wapiga mafundo wa Misri, siku zote kilio chao walikipeleka kwa wanajimu na wasoma nyota. Hawakuwahi kujua yuko Mungu anayeweza kutoa majibu. Siku zote walikaa kwenye mikono ya Farao. Farao alikuwa ni mtu aliyekuwa anaabudu majini. Farao alikuwa na waganga zaidi ya 10,000 walikuwa wanafanya kazi pamoja na yeye. Alipotaka kutafuta majibu, hakuyatafuta majibu kwa Mungu aliye hai, aliyatafuta kwa miungu. Ndio maana Musa walipoingia pamoja na Aroni, wakiwa pamoja na fimbo, walipoiweka chini, wakaimwaga chini, maandiko yanasema ikageuka ikawa nyoka. Musa kwenda kwenye madhabahu kumtazama Mungu anayejibu. Aliwaita waganga na wafuga majini, akawaambia kuna watu hapa wanasema wametumwa na Mungu ambaye wanamuita nini ambaye niko. Wamebwaga fimbo yao chini, imegeuka kuwa nyoka. Hebu na ninyi waganga njooni muonyeshe ya kwamba tunayo ibada katika Misri. Maandiko yanasema akawaita waganga wote wa Misri, wakabwaga chini fimbo zao, wakafanya kile Musa ambacho amekifanya. Siku zote Farao alikuwa hajawahi kumwabudu Mungu wa kweli, wala alikuwa hajawahi kutoa dhabihu, na watu wake katika Misri walifanya ibada za kichawi, walifanya ibada za kishirikina, hawakuwahi kufanya ibada ya kweli, hawakuwahi kumwendea Mungu wa kweli. Mungu akaniambia nikiwa nimelala, Kanyambo na kutuma kwenye kanisa langu, wako watu wanapitia kwenye tabu, lakini walikuwa hawajawahi kujua ya kwamba yuko Mungu wa kweli anayeweza kuleta majibu. Niko kukuambia tunaye Jehova anayetenda kuliko unavyowaza. Pigie makofi huyu mwanaume. Hawakuwahi kujua, hawakuwahi kuelewa, wanaishi lakini hawakuwahi kuelewa. Wakati wako kwenye wimbi wanalia, Musa akainua macho yake akawatazama, akaona wako katikati ya bonde la mtu mbaya ambaye siku zote wanafanya ibada za kichawi, ambaye siku zote wanafanya ibada za kishirikina, na watu wake wanafanya ibada za kishirikina. Ndipo Isaya akatabiri kama nabii, akaliambia taifa lililokuwa na watu wa agano, waliokuwa na mjua Mungu wa kweli, akawaeleza kipande kidogo, akasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya aache njia zake mbaya, amrudie Bwana naye atamrehemu. Israeli wakaisikia hiyo sauti, walikuwa wameshajichanganya kule Misri, hawajawahi kufanya ibada ya kweli, wanafanya ubaya. Wakaisikia sauti nabii ilivyokuwa inazungumza. Usiku ule ulikuwa ni usiku wa maajabu. Wote wakaitana kwenye mji wa Gosheni, wakasema, siku zote tumefanya ibada za mizimu, siku zote tumefanya ibada za Mungu asiyejulikana, lakini leo tunayo ibada. Tumeisikia sauti ya nabii ikiwa inapiga kelele ya kwamba tumtafute Bwana maadamu anapatikana, tumuite maadamu yu karibu. Wote walizira kufanya kazi za Misri, walikuwa na mwaga zege wakisema, leo hatutamwaga zege, hata kama maaskari watakuja, hatuko tayari kumwaga zege. Walikuwa wanachonga mawe, hawakuchonga mawe. Walikuwa wanafanya kazi za matofali, hawakufanya. Walikuwa wanaponda kokoto, hawakuponda kokoto. Wote mioyo yao imewaka, wameisikia sauti ya nabii ya kwamba mtafute Bwana maadamu anapatikana. Siku ile ulikuwa ni usiku wa maajabu, wanakusanya kila kitu kilicho chao, wakaanza kupiga kelele. Wamisri wakasikia sauti ambayo walikuwa hawajawahi kusikia, sauti ya watu wanaomtaja Mungu asiyejulikana kule Misri. Wakalia machozi yao, wakalia machozi yao, wakasaga magoti yao. Mungu akasikia kutoka mbinguni, akasema, tumesikia sauti yao, twende tukawaokoe kwa sababu ya wasimamizi wao. Hakushuka Mungu kabla watu hawajatia nia kumtafuta Bwana. Sikiliza nikwambie, mwana wa Kalvari, mwanaume hatashuka mpaka amesikia sauti ya mtu mmoja anayemtafuta Bwana. Tafute Bwana maadamu anapatikana. Yuko wapi mtu jasiri leo? Inawezekana kuna mahali umejitabisha, unajaribu kuwaza huko ndiko kuliko na majibu. Inawezekana kuna mahali umejitabisha, unafikiri huko ndiko kuliko na hekima. Inawezekana kuna mahali umejitabisha ukifikiri utapata majibu. Mtaji ulipoanguka ulienda huko, walikwambia tukuoshe makaburini, huko ndiko ulikoenda. Mtaji wako Kwa sababu kumjua Mungu wa kweli. Ulipoona mambo yameenda kinyume, ulienda kuwapiga mafundo. Magonjwa yalipokuandama yapone, ulienda kuwapiga mafundo, ukauliza habari zao. Inawezekana ninapozungumza kwenye kiuno chako upande wa kushoto kimejaa chale za wapiga mafundo. Inawezekana kwenye kitovu pamejaa chale za wapiga mafundo. Inawezekana kwenye kifua chako kuna chale za wapiga mafundo. Hizo ndizo zimekuwa ibada zako. Hata ninapozungumza unatetemeka, maana kila mahali pa mwili wako pamejaa chale. Sikuja hapa kukulaumu na sikuja hapa kukuhukumu, lakini kwa sababu kujua Mungu wa kweli. Mchana wa leo ukiwa kwenye madhabahu ya Baba Miale ya Moto, nageuza nia yako. Tunaye Mungu wa kweli anayetoa majibu kwa ajili ya watu wake. Tikise jirani yako, mwambie tunaye Mungu anayetoa majibu. Uhitaji kuwa na stress. Mwambie tena, mkazie macho, acha uvivu. Mwambie tunaye Mungu anayetoa majibu. Yuko hapa leo, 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 yuko hapa leo. Ni kwa sababu nahubiria watu waliokufa, lakini kama ningekuwa nahubiria watu walio hai, hapa pangelikuwa pamejaa kelele. Yuko hapa leo, yuko hapa leo, toka kwenye umauti. Yuko hapa leo, yuko hapa leo, yuko hapa leo. Kinywani mwake ana neno, anasema usiogope, simama hivyo hivyo, usiogope, usiogope. Wakati mambo unaona yameharibika, usipate shida ya kwenda kuwapiga mafundo, usipate shida ya kwenda kuwapiga ramli, usipate shida kwenda kwa wanajini na washauri, usipate shida kuwaendea watu wasiozungumza. Watu wengi wameendea waganga wa kienyeji, wamekwenda kuuliza habari zao. Niko hapa kukuambia Baba Miale ya Moto ya kwamba yuko hapa leo. Bwana wa majeshi anayezungumza yuko hapa leo. Hata kama unapitia mahali ambapo watu wamekutazama wakakukatia tamaa, wakasema wewe hautainuka tena, wakaongea kila walichokizungumza, wakasema hautainuka tena, wakasema mambo yako yameishia hapo. Inawezekana ulienda kwa wafumu ya Kanyambo, yamkini tunao watu ambao wamekata tamaa, wako kwenye nyumba ya Mungu lakini wamekata tamaa. Waliwaendea wanajina wa kutoa majibu ya maswali yao, leo wako kwenye nyumba ya Mungu wanalia. Kuna waliopoteza nyumba, kuna waliopoteza biashara, kuna waliopoteza mifugo, kuna waliopoteza kila kitu. Hawakuwa na matumaini kwenye maisha yao, lakini Mungu akaniambia, nenda kawaambie watoto wangu wanitafute mimi maadamu napatikana, waniite maadamu ni karibu. Nguvu ya neno la Mungu inajitosheleza. Yale yaliyoshindikana yanaweza kufufuliwa leo, ili mradi macho yetu yameutazama msalaba. Nami nauinua msalaba. Jesus, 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 Jesus. Nami nauinua msalaba leo. Come on. Nauinua msalaba leo. Huu msalaba ufike kwenye kichwa chako. Yuko Bwana asiyebadilika, yuko Mungu asiyebadilika. Kuna mtu ananitazama kwa sababu mambo ni muda mrefu yameharibika, hajui kama yanaweza yakabadilika, hajui kama yanaweza yakabadilika, maana yalishakufa miaka mingi, hakuna msaada tena. Umekuwa ukiyatazama, hata wewe unashuka moyo, unakata tamaa. Ni biashara imefika mwisho, ni ndoa imefika mwisho, ni kazi imefika mwisho, ni watoto wamekusimanga. Inawezekana umesomesha, lakini imefika mahali hauna ada. Ni namna ambavyo umeishi. Inawezekana kazi hizo, kila mambo yaliyokuwa yanagoma, ulienda kwa wanajini na washauri, lakini Baba wa Miale ya Moto, kwenye upako wa moto, nasema yuko Mungu asiyebadilika, mfalme wa amani, yuko hapa leo.